Katika hilo kuna watazamaji wetu wameuliza zaidi kwamba akitaka kuweka CV hakuna sehemu specific ambayo mfumo unampeleka yeye kuattach CV yake. Unamweleza nini hapa? Anatakiwa afanyeje ili CV yake iwepo kwenye maombi yake anayoweka kwenye mfumo?
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri. Kwa wale wote ambao wanaoingiza CV zao kwenye mfumo, anachukua ile barua yako ya maombi pamoja na CV, anascan as a single document, anaupload pamoja pale sehemu alipoandika weka barua ya maombi.
Ndio. Okay. Okay, kwa hiyo itakuwa kwenye mfumo mzuri kabisa kama utaiskani kwenye PDF barua yako ya maombi ukiwa umeambatanisha na ile CV yako iwe kwenye nyaraka moja, iwe kwenye single document, then una upload kwenye mfumo unaendelea.
Naam. Na
Asante Zikatimu, hapo umeeleza kwa yule muombaji tu ambaye alishawahi kujisajili kwenye mfumo wetu. Vipi kwa muombaji mpya?
kwa mwombaji mpya kama kawaida, huyu anaingia kwenye mfumo kama awali nilivyozungumza, anaandika ile tamisemi.go.tz.
Ndio.
Akishaandika hiyo, anakuja anasoma hayo maelekezo yake, anabofya hapa palipoandikwa bofya hapa kujisajili au hapa kwa juu kama unavyoonyesha kwenye mfumo.
Sawa.
Kwa mfano nikibofya hapa, inanipa sehemu niandike jina la kwanza, jina la kati na jina la mwisho. Sasa hapa naomba nielezee vizuri kidogo. Kuna changamoto kidogo hapa. Kuna baadhi ya watu vyeti vyao vina majina mawili, lakini kuna baadhi ya watu vyeti vyao vina majina matatu.
Matatu.
Na hapa ndugu mtazamaji, unatakiwa ujaze majina yako kama inavyoonyesha kwenye cheti chako cha kidato cha nne.
Cha nne.
Kama cheti chako cha kidato cha nne kina majina mawili, unaandika jina la kwanza na la jina la mwisho. Jina la katikati haujazi chochote. Kama cheti chako kina majina matatu, unaandika jina la kwanza, unaandika jina la pili, na maanisha jina la kati pamoja na jina la mwisho.
La mwisho.
Kama jina lako lina initial, kama vile kwenye inaonyesha kwenye cheti, unaandika jina la kwanza, jina la kati ambayo unaweka hiyo initial yako na jina la mwisho. Mfano, namwandika hapa mtu mmoja, nisajili mfano.
Sawa.
Kama naandika hapa mtu huyu ana cheti chake kimeandikwa majina mawili.
Sawa.
Nikisha kliki hapo tayari nakuja naandika tarehe yako. Na maana sasa ndio naanza kujisajili.
Sawa.
Naandika tarehe yangu mimi ya kuzaliwa kama mimi mwombaji. Sasa hapa nakuja kuangalia aina ya maombi. Je, nataka niombe kama mwalimu kama ninavyoonyesha hapo kwenye aina ya maombi au afya.
Sawa.
Sasa mimi nataka kwa mfano naweza nikaangalia kwa mfano mimi naomba kama mwalimu. Button hapa iliandikwa endelea, ipo active, una kliki endelea. Unakuja hapo unachagua aina ya mtihani ulioufanya. Je, umefanya mtihani chini ya Baraza la Mitihani la Taifa au umefanya mtihani nje ya Tanzania? Maanake ukishafanya mtihani nje ya Tanzania, unakuja Baraza la Mitihani, wanakupa namba ya utambulisho, equivalent number, na hiyo namba inaanza na EQ.
Ndio.
Hapo unakuja unaandika namba yako ya mtihani, unaichapa. Baadaye unakuja unaandika mwaka wako wa kuhitimu kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Ukisha kliki hapo tayari S40, na click hapo S 40 10 -0004, unakuja hapo unaandika nani yako hapo, nachagua hiyo NECTA, sawa, unasema endelea.
Sawa. Endelea.
Ukiklik hapa unakuja unaandika barua pepe yako, labda @gmail.com mfano. Baadaye unakuja unaandika nywila yako, password.
Ndio.
Wengine walikuwa wanapiga simu wanasema nywila ni nini? Nywila maana yake ni password.
Ndio.
Labda unaandika password yako, baadaye unathibitisha hiyo password yako. Ukishafika hapo, bado button hizi hapa ya hakiki taarifa pamoja na hifadhi zipo faint, yani hazionekani, sio active.
Ndio. Ndio.
Maana yake kuna baadhi ya field hujaijaza au baadhi ya kipengele hujakijaza.
Hujaijaza vizuri, hujakijaza.
Maana yake niki hapa cha namba ya simu sijaijaza. Basi hapo utakuja utaandika namba yako ya simu labda. Tayari kipengele hiki hapa cha hakiki kipo active.
Active.
Maana yake hapa nini? Hapa mfumo unaenda NECTA ku verify.
Kama mimi niliandika ndiye sahihi.
Sahihi.
Nimesoma wapi? Unaitwa nani na umemaliza mwaka gani?
Lakini na cheti chako cha form 4.
Naam, na inaenda kuverify kama nilivyoandika sahihi kwenye cheti changu cha form 4.
Sawa.
Na bofya hapo palipoandikwa hakiki taarifa zako za kidato cha 4.
Cha 4.
Mfumo una load, unaenda NECTA. Umeona hapa huyu ameverify. Imesema moja kwa moja ni nani, umesoma wapi, shule gani. Sasa mfano mtu huyo huyo nibadili taarifa kidogo za jina langu hapa.
Ndio.
Mwanzo sikuwa na jina la kati, labda niweke jina la kati, halafu niende mbele pale nibofye hakiki.
Ndio.
Itasemaje? Sema NECTA candidate particulars does not match.
Okay, kwa hiyo hili tatizo ambalo pia watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza sana, changamoto inakuja hii kwamba wewe umesajiliwa na majina yako mawili na mpaka unafanya mtihani wa form 4 unatumia majina yako mawili, lakini wakati wa kusajili kwenye mfumo umeweka initial.
Naam. Ndio.
Labda sasa hivi ulikuwa unaitwa labda Asia Mohamed Ramadhani. Mwanzoni ulikuwa unatumia Asia Ramadhani, ile Mohamed hujawahi kuitumia, lakini umefika mbele zaidi ukaanza kutumia Mohamed. Kwa hiyo pale katikati unaweka M. Wakati wa kujisajili kwenye jina la kati ukaiweka ile M ambayo kwenye cheti cha kidato cha 4 haisomeki hivyo. Hali kadhalika katika kuverify taarifa zako na NECTA, hizo taarifa zako hazitathibitishwa. Kwa hiyo tunaomba pia mzingatie sana kuhusika hapo kwenye majina. Lazima uandike majina sahihi kama yanavyosomeka kwenye cheti chako cha kidato cha 4.
Naam.
Asante Zikatimu, tunaweza kuendelea.
Karibu. Kwa hiyo sasa mimi hapo nikishamaliza, kwa mfano kama nilivyozungumza, nimeandika zile taarifa zangu kwa usahihi.
Ndio.
Hii button ya hifadhi pia bado haipo active.
Haija, ndio.
Hii itakuwa active baada ya kuhakikisha hapa kwamba taarifa zangu mimi ni sahihi.
Ni sahihi.
Naam.
Okay.
Ikishasema tayari sahihi, nasema okay, tayari na click hapa palipoandikwa nini? Hifadhi.
Hifadhi.
Ukiklik hapa hifadhi, mfumo utakupa username ambao utakutumia wewe kuingia kwenye mfumo.
Okay, asante sana kwa ufafanuzi huo wa majina.
Nashukuru sana.
Tafadhali watazamaji wetu, waombaji wa ajira za walimu na afya, zingatia sana kipengele cha jina ili uweze kuthibitisha taarifa zako. Baada ya hilo pia tumepokea maoni mengi sana kuhusu kureset password. Watu wamekuwa na changamoto kubwa sana. Kila mtu amesahau password yake, lakini akiingia anaambiwa reset password, hakumbuki. Zikatimu, ni namna gani sasa muombaji wetu wa ajira za elimu na afya anaweza akareseti password yake au nywila kwa Kiswahili kwa unafuu zaidi na akaweza kuendelea na mchakato wake wa kuomba ajira?